Leo mbunge wa Buchosa Eric Shigongo amechangia makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu katika mwaka wa fedha 2022-2023 katika kikao cha tatu mkutano wa saba wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni sehemu ya video ikimuonesha alivyosimama bungeni na kutoa mchango wake. Kutokea bungeni jijini Dodoma, jina langu ni Malongo Mbeho, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Mheshimiwa Eric James Shigongo atafuatiwa na Mheshimiwa Felista Deogratias Njau. Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa nafasi ya kusimama ndani ya bunge lako tukufu. Nimshukuru sana Jehova kwa upendeleo alionipa kuwa mmoja wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kusimama, lakini niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Buchosa kwa kunituma hapa bungeni kuwawakilisha. Nataka niendelee kuahidi ya kwamba nitakuwa mwakilishi bora nitakayewawakilisha wao hapa bungeni na sitajiwakilisha mwenyewe hata siku moja. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda mbele sana, naomba kwanza niunge mkono hoja, lakini niongee mambo matatu au manne hivi kabla sijazungumza hasa jambo nataka kuchangia. La kwanza, nataka nizungumze swala la uwezeshaji wa wazawa kiuchumi. Nimezungumza hili swala mara kadhaa, nataka nizungumze tena leo ya kwamba kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 sehemu ya kwanza b, jukumu kubwa la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni kusimamia ustawi wa watu wake. Lakini mwaka 2004 tukatunga sheria katika bunge hili ya kuwawezesha wazawa wa nchi hii kushikilia uchumi wa nchi yao, baada ya kuona kwamba uchumi ulikuwa mikononi mwa wageni. Sheria hiyo ilisainiwa na Rais Mkapa marehemu mwaka 2005 na ikaunda Baraza la Uchumi la Uwezeshaji wa Wazawa Kiuchumi ambalo lipo mpaka leo. Mheshimiwa Spika, naomba sana bajeti tunayopitisha mwaka huu ya trilioni 40 na kitu hivi, naomba iwaconsider sana wazao wa nchi hii. Wazao wa nchi hii, Mheshimiwa Spika, wamechoka kuona sehemu ya bajeti kubwa kama hiyo inaishia kwenda nje na wao wanabaki na umaskini. Kwa hiyo naomba hilo lizingatiwe kabla sienda mbele. La pili, nchi hii ina vijana wengi sana wabunifu. Nchi hii ina watu wengi sana wenye uwezo mkubwa wa kubuni solutions mbalimbali, lakini wengi wanaenda nazo kaburini kwa sababu ya ukosefu wa uwezo wa kuzalisha bidhaa au kuendelea mbele na ubunifu wao. Naiomba sana bajeti hii, Mheshimiwa Spika, izingatie swala zima la kuanzisha National Innovation Fund, mfuko wa kuwawezesha vijana wabunifu wa nchi hii waweze kwenda mbele na ubunifu wao na kutengeneza bidhaa. Hii naongea ni kama mara ya tatu ya nne hapa bungeni, kwa sababu wako watu wengi sana wana ubunifu huko ndani ya kabati, lakini hawana mtaji. Huko duniani, Mheshimiwa Spika, kuna kitu kinaitwa Global Innovation Fund ambayo huwa inatoa fedha nyingi sana kwa mataifa mbalimbali kusaidia wabunifu wao. Ethiopia mwaka jana wamepewa euro milioni 6. Na hizi zinakuja sio mkopo, zinatolewa kama grant kwa wabunifu wetu wa vyuo vikuu, wanatoka vyuo vikuu ambao hawana mtaji na hawakopesheki na benki zetu. Naomba wataalamu wetu PhD ambazo tunazo katika nchi hii ziandike maandiko ili tuweze kupata sehemu ya fedha hizo ziwasaidie watu wetu. Jambo la tatu nataka kukumbusha kabla sijaenda mbele ni swala zima la kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mkataba au makubaliano ambayo iliingia na nchi za Uarabuni kuhusu mafuta. Waliingia makubaliano ya kwamba nchi za Uarabuni zitakuja hapa, zitawekeza kwenye mafuta, zitaweka matenki makubwa ili mafuta hayo yanawekwa hapa, Tanzania igeuke kama Dubai au Gulf ya Afrika Mashariki na Kati. Naomba serikali yangu itekeleze jambo hili mapema, hizi dili dari hizi, urasimu huu uondolewe, ili jambo hili lingekuwa limeshafanyika mapema, hakika tusingekuwa pengine tunapata changamoto tunayoipata leo. Kwa hiyo naomba hilo lifanyike mapema sana. Jambo la mwisho hapo, na naomba niungane na Profesa Kitila Mkumbo ya kwamba extraordinary times require extraordinary decisions.
Nchi yetu inapita kwenye wakati mgumu sana hivi sasa, na sio Tanzania peke yake, dunia nzima inapita kwenye wakati usiokuwa wa kawaida. Mimi naiomba serikali yangu tukufu ifanye maamuzi magumu kwenye kipindi hiki. Mwaka 79 baada ya vita ya Uganda, nakumbuka rais wetu hayati baba wa taifa alisema tufunge mkanda kwa miezi 18. Watanzania tunatakiwa kufunga mkanda kipindi hiki kwa sababu ni wakati mgumu kabisa, na yafanyike maamuzi ambayo yatasaidia wananchi wawe na unafuu wa maisha. Huko vijijini kwa watu wa chini kabisa, achana na sisi huku juu, ukienda watu wana malalamiko makubwa sana. Kila kitu kimepanda bei, mafuta ya kupikia, mafuta ya petroli, kila kitu kiko juu na wananchi wanashindwa hata kuafford maisha. Kwa hiyo tufanye maamuzi ambayo yatakuwa na maslahi kwa taifa. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nizungumzie swala la umaskini wa taifa hili. Mwaka jana tumesherehekea uhuru wa nchi yetu mwezi wa 12. Ni kweli taifa hili limepiga hatua kubwa sana na mimi nakubali. Lakini Mheshimiwa Spika, umaskini bado upo. Na umaskini unawasumbua sana watu wa nchi hii. Sisi wote hapa tunatoka vijijini na wengi wetu hapa tunatoka familia maskini, tunaelewa madhara ya umaskini. Taifa hili Mheshimiwa Spika, umaskini mkubwa unawakabili wakulima wa nchi yetu. Nchi hii wakulima wanapata shida, ndio mafukara namba moja. Na kilimo kimeajiri 65% ya watu. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la kilimo kwa ujumla wake. Ili nchi hii iondoke kwenye umaskini unaotukabili, lazima tuwekeze sana kwenye kilimo chetu. Hatuwekezi vya kutosha kwenye kilimo, Mheshimiwa Spika. Nchi hii wakulima wanazidi kuwa maskini kila siku. Tumekwisha kuja mipango mingi sana, siasa ni kilimo, kilimo cha kufa na kupona, kilimo kwanza, mambo mengi tuna fail. Wakati umefika tujiulize ni kwa nini tuna fail. Taifa hili Mheshimiwa Spika lina ardhi kubwa sana, square kilomita 900,000 hivi, na ardhi ambayo inaweza ikalimwa ni kama square kilomita za mraba 400,000 hivi. Lakini nchi ya Malawi ni ndogo na ardhi yao ambayo inaweza ikalimwa ni square kilomita kama 50,000 hivi, lakini wanazalisha soybean tani 230,000 kwa mwaka. Sisi tunazalisha tani 6,000 mpaka 20,000 tu kwa mwaka, na ukubwa wa ardhi tulionayo. Na mchango wa kilimo kwenye pato la taifa ni 26%, lakini Malawi ni 42%. What is wrong with us? Nataka tujiulize kama taifa, nini shida yetu katika kilimo? Naomba Mheshimiwa Spika, uwekezaji kwenye kilimo ufanyike kwa nguvu kubwa sana kuwasaidia wakulima wa nchi hii. Mazao ya nchi hii Mheshimiwa Spika, watu wanalima, wakulima wetu wanalima, lakini mwisho wa siku mazao yanaishia kuharibika. Post harvest loss kwenye taifa hili ni 40%. Tafsiri yake ni kwamba unalima mazao lakini 40% yanaharibika. Mheshimiwa Spika, miwa katika taifa hili tunavuna tani milioni 8 kwa mwaka, lakini tutumie tani milioni 4 peke yake. Milioni 4 zinaharibika. Naambiwa na wataalamu wa kilimo kwamba milioni 4 zinazoharibika zingeweza kuchakatwa kuwa sukari, tusingeagiza sukari. Hivyo forex yetu ingeweza kuiokoa. Kwa nini hatuwekezi kwenye utengenezaji wa mitambo ya kuchakata sukari? TEMDO, taasisi yetu ya Tanzania Engineering Manufacturing Development Organization, watengeneza mitambo. Wametengeneza mtambo, Mheshimiwa Spika. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya viwanda na biashara. Wametengeneza mtambo wa kuchakata sukari ambao unaweza kusaidia wakulima wadogo wadogo wakikopeshwa na SIDO. SIDO kuna kitu kinaitwa NEDIF, wakakopeshwa wakawa wanatengeneza sukari. Hii miwa tutaiokoa. Kwa nini hatuwekezi sasa kwenye TEMDO? Kazi ya Bashe ni kulima. Kazi ya Bashe ni kulima. Kazi ya Bashe sio kuuza. Kazi ya kuuza ni ya dada yangu Ashatu Kijaji, Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa najiuliza, tunaweka bajeti kubwa kwenye kilimo, lakini kwa nini hatuweki bajeti kubwa kwenye kutafuta masoko? Mimi ni mwenyekiti nakwambia TanTrade hawana pesa. Watatafutaje masoko? Bashe atalima, atauza wapi? Matokeo yake tutalima lakini mazao yataoza. Mheshimiwa Spika, naomba sana tubadilishe mtazamo wetu kwenye kilimo. Ni kilimo peke yake kitaitoa nchi hii hapa ilipo kwenda mbele. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja tena. Asante.
Asante sana.